June.
Unapatanga na watu wanakujua?
Tulikuwa kwa pikipiki tukikuja hapa. Sasa kwa pikipiki ingine ako like, "Wewe naonanga video zako eh."
Hey!
Hey guys, my name is Mwirigi.
Hey guys.
Nakuanga awkward.
Ni 20 minutes nikitokasirikia mtu.
Of course. So you guys only fans amwezi.
Kwesi. Mimi si nakwambia naogopa iflop tu. Hadi kuna time nilipostingi picha Twitter.
Oh.
Mtawatch, niambieni. Mtu ako like ati you look easy to cheat on.
Ooh.
And so the fact that na post on a daily na free up like my mind to think of more content. Nakuwa na ADHD.
Uko na ADHD?
So nikishika hii kitu nitasahau.
Unaendanga therapy?
Ngoja kwanza niseme we are getting to know him in and out.
Aha. Actually nikianza nilianza na kutengeneza meme za picha. Hii ni kitu inanikipingi up at night. Naweza kaa hivi niko like hii idea.
Hi guys, you're listening to the GLM Podcast.
Hi guys, you're listening to the GLM Podcast. You're with me, Owino.
And I'm Bridget. Hey.
Maliza ndo nimalize yangu. Nake.
Ayo yako ni too much.
Anyway, welcome guys for yet another episode.
Happy New Year.
Our first for 2024. Si wacha niseme script yangu.
Oh, sorry, sorry, sorry.
Sema basi.
Happy New Year. Remember to say hi to me, guys.
Anyway, happy 2024 to you guys. We are here. This is the first one that we are recording.
Yeah, for sure.
So vibes on vibes.
Yeah.
Asanteni for being here this whole time. And yeah, hata sina story mingi. Happy New Year, Merry Christmas. New Year resolutions zako, you better remember them because what else are you doing?
Yeah. May this be your best year.
Amen.
Amen.
Hey, umegrow.
Yeah. I know, like, we're spreading positivity.
Proclaiming blessings.
I bless you, dear listener.
Amen.
Amen.
Amen. Pastor, unaweza kuwa pastor?
Hallelujah. Nataka kufanya theology. Okay.
That's a lie.
God, I'm sorry.
Anyway, with us, we have a new face. Celebrity.
Hey, jamani.
I think when unge to introduce for it.
Msanii.
So
I
Hey,
na introduce kwenu jamani.
know.
you are here with these two young ladies.
You're here.
That is crazy. Anyway, I'm honored to be here. I'm honored. Ni honored ama ni
Kizungu ilikata.
Honored.
honored hiyo.
Kizungu yako ilikata.
Honored, yeah.
Anyway, my name is Mwirigi and I am very grateful for this opportunity.
Yeah.
Yeah, thank you.
Hata si ndo tuko grateful for this opportunity.
Tuko so grateful. Damn, we're so happy.
Yeah, thank you for honoring our call.
Yeah.
Yeah, thank you.
Tuko hapa kuku interrogate.
Haina shida, haina shida. But then nimesikia mnaambia watu Happy New Year na leo ni date sijui 20 ngapi. Imekuwa kama wazazi.
Shida ni gani?
Wazazi wanaambia nanga Happy New Year hadi
Ni 19th, we
Hadi March
August.
bwana.
ikifika hiyo ndo itakuwa intro.
Hadi August Happy New Year. Unaona vile wazazi wakipatananga, mwaka ikianza wakipatana kila
Happy New Year.
As long as hujaanza resolutions zako, happy
mahali. So bado mwaka
Bado.
new year to you.
ijaanza.
Yeah.
But then if you are brave enough, your year inaweza anza time yenye unataka.
Exactly.
Ndio.
Period.
Like no one has to define.
Yeah.
Exactly.
Hivyo ndo nimejua mjaanza resolutions zenyu guys.
Mi nimeanza, but like hizi 2 weeks zilikuwa za kupumzika.
Hey. Oh, wait, wait, kwanza nikuseme, you had made a promise to us utakuwa unafika mapema to the podcast.
Si nilifika. Ay, guys.
Our guest came umekuja saa ngapi?
Nilikuwa on time.
Hapana.
Unakuja saa ngapi?
Change your ways.
Nimechelewa tu na like unajua kama tulikuwa tumesema tunafaa kufika by 3, right? Na nimefika 3:30 something. Si bado nimefika 3 yenye imeanza na 3.
Kenyan. Typical Kenyan.
Ati bado umefika yenye imeanza na 3.
So si bado nimefika kwa hiyo time.
Bora umefika tu, bora umefika.
Thank you, thank you guys.
Congratulations.
Thanks.
Juu kuna wenye hawafikangi.
Sawa basi.
Thanks.
Okay. So we kick it off ama bado kuna rambi rambi za kuambia watu? Rambi
Nani?
Oh, sijui.
rambi ni nini?
Acha nani? Ngoja, wewe ni Mluya?
Mbona uko na rambi rambi?
Dropping vocabularies.
Well wishes ni rambi rambi.
Rambi rambi. What is
Ai, rambi rambi ni nini? Nani husema hivyo?
Wewe unajua? So umeishi kwa 7 years na wewe pia.
Sasa nafaa jue aje?
Si kizungu yenu ya Waluya na ya Coast, ati kizungu Kiswahili.
Mimi Mluya guys, I am a Luo lady.
Ndiposa rambi rambi zako zinatushtua.
Ndiposa, rambi rambi. Rambi rambi si kitu tunasema kwa mazishi ama mimi sijui.
Wala inakaa dark.
Rambi rambi.
Ningependa kutuma rambi rambi zangu.
I swear.
Ningependa kutuma rambi rambi zangu.
But then ni nini?
Okay, sawa. Sorry, ni si not rambi rambi.
Maybe hata si kitu mbaya, umeoverthink tu.
Ay, ni kitu mbaya for sure.
Uko sure? Okay, labda si kitu mbaya.
Anyway, tulikuwa tumeprepare some questions for you.
Okay.
Are you ready?
No problem. Yeah, I'm ready.
Are you ready?
I'm very, very ready.
Aya.
So ngoja kwanza niseme we're getting to know, like, ni kama having an intentional conversation with a comedian, Mwirigi.
Rambi rambi.
Aha.
We're getting to know him in and out. Hallelujah.
Crazy.
Amen.
This is so weird.
Why?
Brijo anakuanga unpredictable to me myself.
What is weird?
Anakaa anaweza sema kitu yenye uko like
Like, tumejuana na Brijo, we are counting 7+ years, but I never know what will come out of her head.
Kuna watu, kuna mabeshte aujuangi atasema nini.
Like, uko kai babe usichome.
Uko like kai kai kai
I hope
Sina
usiseme kai.
hatachoma.
napeana tu rambi rambi.
Rambi rambi wa.
Eh.
Hiyo na hata kuhaunt now for the next 10 episodes.
Ndio. Yeah.
Anyway, first question.
Anyway.
Shida yako inakuanga gani?
Shida yangu, mimi kuna shida mingi. Hey, shida yangu, shida aje sasa?
Hiyo ni kuongezea ongezea tu. But one thing wanajiuliza every time I watch your skits and see what you're doing, ni kama your content is based on real life, personal experiences.
Yeah, true, true, true.
No.
Not mostly, but naweza sema I'm a very observant person.
So many understanding boyfriend.
Okay.
Like,
Na delusional.
No. No, no, no. But then watu waliassume kabisa like hadi kuna time nilipostingi picha Twitter.
Ah.
Trauma, trauma. Mtu ako like ati enyewe unakaa tu enyewe you look easy to cheat on.
Ooh.
Niko like, why would you say that? I don't know.
I'm so sorry.
Guy.
Juu ya skits, juu like mtu amekuwa akiona skits, so ako like, I don't know, Wakenya wako na hiyo kitu wana assume mingi ukifanya juu kama unakumbuka nilikuwa na zile skits za mapedi.
Yeah.
People literally used to call me ati bro uko na bag.
Oh, walai.
Kuna day fulani nimeamka niko like mtu ananicall asubuhi niko like yo Mwirigi niaje?
Uh-huh.
Niko like poa. Unajua vile hiyo call ndo umeamka. Poa poa.
Mm-hmm.
Ati unaweza kujia bag.
Ah.
After video pedi.
After videos za pedi kadhaa niko like bag gani?
Damn.
Naambia si unauzanga bags. So akili yangu bado iko kwa bag, like backpack, bags.
Ah, ah, ah. Oi.
Mtu wa mtumba.
So niko like nilifungua duka lini?
Ni Mwirigi mgani huyu?
So after nikakata simu nikachill ndo niko like
Wait a minute.
ndo nika connect, unaona?
Bag, yeah.
So watu wana assume mingi tu character, ukiplay a character.
Oh.
Hata niko sure kuna, I don't know, sijui ni actor mgani, aliplay role fulani, she was so evil in that show.
Yeah.
Watu wanamtukana kwa comments like hiyo si ni kwa TV, ni ku act.
Yeah.
So people are separating like the character from you in real
Mm.
Who you are in person.
life. Yeah, exactly.
But inamaanisha basi umedeliver.
Okay. Embody the character.
Exactly. That is the good thing about it.
Mm. Yeah.
Hiyo ni inakuonyeshanga that umeembody your character na uka deliver.
Umedeliver for sure. Eh.
So umesema iko based on observations.
Mostly observation. Okay, kuna personal experiences, siwaambii ni gani, mtaenda mtafute mjue ni gani.
Wewe, we nakuogopa.
Eh.
Unajua juzi umekutana na photographers ukamake a skit. Aki next time ukifanya podcasters na uchome.
Hadi nikikuja actually mimi nakuanga recording every time.
JZ.
Akili yangu inakuanga tu content ni gani.
Come on.
Eh.
So nikikuja nilikuwa kwa gari like naweza record nini ya podcast.
Ni nini naweza choma hapo?
Juu kuna hiyo setup naweza record nini. But yeah, kila kitu I view everything as a content in a way. Like kila kitu na vingi inaweza kuwa content.
Mm. Content for sure.
Unaona? So yeah, and sasa nakuanga so observant. So ndio maana ukiwatch video zangu mingi utakuwa like hii ni ukweli, hii ni ukweli.
Mm-hmm.
So
Yeah.
Mm.
naweza sema naonanga vitu zenye watu hawaonangi mostly.
Eh. Hiyo ni so cool.
Na video yako moja ilinibamba, I think yenye ilinisell to you at that moment ni ile watu kugombana wajasoma exam.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Like inaanza tu hata mimi sijasomea, hata mimi sijasomea, alafu msee anasema ati hata sikufanya KCSE.
Nakumbuka.
Niko like, ah!
Ah.
That was it for me.
Yeah, video zangu.
Mm.
I think that's the moment. Unajua what I believe there's this level you have to reach with every member of your audience for them to click follow.
Okay.
So for
True, true.
Mm-hmm.
me, nilikuwa nimekuona so many times, but that was my
Yeah, I get you, I get you,
Oh, yangu
final drive.
I get you.
ilikuwa understanding boyfriend. Yeah.
Kitambo hiyo. We ni real one.
Umekapitia my love.
We ni real one. Chana huyu.
Oh, mi ni wa juzi juzi.
Huyu amekaa, huyu ni follower wa juzi tu. Hiyo video ni ya last week. Ni sawa tu.
But tunanisha make effort nikuleta kwa podcast.
Yeah, but yeah, I get what you're saying, ni ukweli.
Yeah.
Yeah.
Juu hadi pia mi before kuna mali before ni follow mtu like nitaona video yake ya kwanza niko like not
Mm.
Yeah, it's okay, but not yet, not yet.
convinced, not convinced.
Eh.
So kuna hiyo lazima uconvince mtu like
Kuna ile not yet moment. Yeah.
Mtu for sure.
yeah.
Hey, damn, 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 damn.
So I get you. Swali ilikuwa gani?
Congratulations.
Nakuwa na ADHD.
Uko na ADHD.
So nikishika hii kitu nitasahau
Unaendanga therapy?
Ai.
na pesa gani? Pesa gani? Pesa gani?
Tutaenda tu.
I have problems I cannot afford.
Hey! But kwani ADHD inahitaji therapy pia?
Pole. Mi naonanga wazungu wanaendanga nini,
Sasa hiyo ni
Ni wazungu.
poleni.
wazungu.
Acha kutu gaslight.
Si poleni. Ka nyi si rich kids, nyi si rich kids.
Ai.
Tubo.
Shida zingine hazitaji nini. Mm.
Unajua tuko na a couple of questions, but najua hizi nini zita deviate. Like I already have something to say in my head
So, oh, haina shida.
Eh.
yenye iko related to the question.
Haina shida.
Mm-hmm.
Si unaweza sema tu.
So hapa ai.
Ama mnataka episode ikuwe like na Oh.
Kwani ni TV?
Let's go, let's go.
Hi. Ah.
But in the former conversation tumekuwa nayo before we started recording, umesema ume upload a video consistently every day tangu
Aha. Every day for September 8th.
September.
Yeah.
Okay,
Hey, kunafaa kuwa na shangwe na vigelegele hapa.
nimemiss some days, but hizo ni zenye like ni unavoidable.
Hey. Uh-huh.
Tuseme kwa mgonjwa, kukuwa busy, like kukuwa place huwezi record.
Yeah.
Si ati content haikuwa, ilikuwa, but singeweza ku record and post.
Eh.
But yeah. Actually nikasema hata this year ikianza pia the same ndio hiyo ndio goal, like kuendelea ku
We una push, una
Wow,
post daily.
push.
damn, damn.
Imefika point if I go to Instagram and I don't come across your content,
Niko, ni
Uko like,
iko off.
nini?
Juu unakuwa the first one either kwa story ama
alienda wapi?
Ama hata kwa feed tu,
kwa reel ama congratulations.
I get you, I get you.
Ai, akiwa, that is the goal.
Thank you so much.
Hata sina podcast tu nang'ang'ana.
Inafaa hivyo. But then actually mi hiyo kitu imenifunza ni kukuwa consistent.
Nang'ang'ana.
Ita pay off. In the moment una feeling hii ni nini nafanya hii? Haisongi, una feel haisongi, but trust me, itakuja tu, itakuwa maybe hata one video tu hivi ama one podcast ama one episode ama like hivyo tu. So kama unafanya kitu, just be consistent with it. Unaona? Hata kama huoni results in that moment, unaona? Hakuna kitu inakuja rahisi.
Nataka kufika hivi hadi nikuwe motivational
Juu pia mimi
No,
speaker.
sijafika hiyo point.
umetoka mbali.
Acheni, sijafika.
Na I know umetoka mbali though.
Like tulikustock, we are seeing videos from 2002.
Ai,
And to
Hata Instagram haikuwa invented, you were posting.
cringe. Cringe, cringe, cringe. Ai, it's been a journey, it's been a journey.
Ulikuwa ni na dread.
Nilikuwa na dread.
And ready actually.
Nini, mbona ulitoka kwa club?
Nichoka nazo. Alafu pia kuna hiyo stereotype ya watu wa dread.
Oh.
Me, I don't smoke, I don't drink.
Me too.
Ah.
Side eye, side eye, side eye.
You too.
Like yeah.
Aya, sawa, Mwirigi. Holy Mwirigi.
Anyway, so kuna hiyo stereotype ya, oh, ukismoke, like, kuna vile watu wanakuview in a way.
Oh, social.
And pia mi hiyo kazi, kuitwa ras kila wakati, ras, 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 ras.
Hey, ask me.
Pia uko na conductor ras.
Na hadi nimekuja tu hapa na unajua the thing about kukuwa na dreadlocks, people think you're relatable, especially vijana wa mtaa.
Yeah.
Like, hey, Ras, ni aje sister? Ko like, I'm a cookie, I'm a babe,
Sijui nini.
Ah!
I'm a babe. Oh, chill. Unaona kuna time nilikuwa napanga line ya Super Metro kwenda Juja. Mnajua watu wa hii sinema ya Bariki Chokora. You know this guys that huwa wana entertain watu tao.
Wenye wanaimbanga
Sijaona.
Wanajikuwa wamejipaka makaa.
makaa kwa uso wanaimba.
Sijaona. Me, I avoid CBD.
Nikewe, mbona wajui?
I avoid CBD.
Hey, celebrity.
We are so sorry,
But
Si
msanii.
anyway.
hivyo, like, CBD inakuja na anxiety mingi.
Naelewa. Aya, sasa wacha ni paint this picture for you. Ukipanga line ya Super Metro ama hizi lines zinakuwa zimejaa. Kunakuwa nao vijana wamejituma. Wanafanya skits za wako na wamerecord manyimbo, bro.
Kumbe,
Like Bariki Chokora, na they have charcoal on their faces.
Like hiyo ni aesthetic.
mi nadhani nimejituma Instagram, watu wako on the ground.
Sijui
Watu wako on the ground going crazy.
wako hapo na wana collect more money than you are collecting.
Ni kama nitawatafuta.
Wanapangwa do?
Of course, I guess.
I think so. Sasa simchill nimalize story yangu.
Saa pole pole, ADHD.
Shame on you guys.
Pole.
Mtatoka hapa.
We are sorry.
Anyway, so nilikuwa nimepanga line. Niko hapo, I think akili zangu zilikuwa so far. Then walikuwa na unpack. So wanatoka from archives, they want to go to another stage because that's what they do.
Oh.
That time nimesimama, my mind was not even there. So they come towards me as they are going to where they are going. Wakasimama, ko like, Ras, mbona umebonda?
Ai.
For real, wakasimama.
Hey!
So everybody anaangalia nani huyo ame.
Like kila mtu alikuwa nyuma, like, is there another member? Like Ras, unajua walisimama hapo hadi nikasmile. Ndo wakaenda.
For real.
Like it's cute but
No, I get you, I get you.
Ai.
Attention yote kila mtu sana kuangalia, wanashangaa nini inaendelea.
Ras, mbona umebonda?
Yeah. Yeah, so that's the thing. Ka uko na dreadlocks, people
Oh.
Kuna stereotype, yeah.
think you're relatable. Like, hey, Ras, sina story, sijui fanya tu
True, true.
See, that's low-key a good thing, labda
nini.
By the way, I feel
huwezi tokwa.
Anataka kuwa badi.
pole, we are sorry.
Okay.
Wink, wink.
We are sorry.
Wink, wink. Anyway, mimi ni mtu wa watu, so it's okay.
Okay.
We get you.
It really is.
It's okay. Yeah.
But pia nilichoka na like kukuwa na dread story na kwenda ku retouch. It's too much.
Ni a lot.
It's too much. Like nini unaangalia hivyo? Si ni ukweli.
Unasema nini?
Sini.
Retouch, sijui uende ukae hapo sijui how many hours, then kichwa then ina like umevutwa nywele.
Yeah, we are loyal people. Yeah.
I don't know, mimi ilikuwa too much for me. But kuweka dread ilikuwa kitu nilikuwa nayo kutoka high school, nilikuwa like nataka dread, nataka dread.
Taka dread yellow.
Really.
So nilifeel poa, nilifanya nilipita hiyo phase.
Hiyo face.
Okay. Mi bado niko hapo.
Nini, unaweza to take to the next question.
Zako zinakaa poa, by the way.
Dredi zako zinakaa poa.
Zinakaa poa sana.
I saw mtu akitaka kununua naweza nyoa.
Alafu na volume. Unaweza uza.
Naweza nyoa.
Usiuze, kaa nazo.
Naweza nyoa. I have a good bald head.
But zinakaa smart. Naweza kuonyesha kikaa bald.
Unataka for real?
Okay, sorry.
For real?
I have the receipts.
Kwani kulienda aje?
Next question.
So, tulikustalk, like we said.
Aha. Ah. Aha.
So we wanted to ask, like, what brought about your rebranding? Ulikuwa unajiita Mwirigi Memes. Ukafika hadi to Comedian Mwirigi.
No, okay.
Aliona ako funny.
Very, very good question.
Hey, haujui jibu, si ndo?
As in, najua.
Oh.
Honestly, najua.
Unajua nasemanga good question times sina jibu.
So, for real,
Hi.
Anyway, take it off.
sivyo ndo politicians wanafanyanga. Very, very You have asked about hospitals.
Very, very good question.
Yeah.
Very, very good question.
Very, very good question. Let me go to Germany. We'll answer. Anyway, I was saying, like, Mwirigi Memes.
Yeah.
Actually, nilianza na kutengeneza memes za picha. You know, hapo 2017, 2017 hapo time yenye kina wanaitwa kina Memes Vibe, Larry Memes, kuna time yenye hao watu walikuwa na
Oh, yeah, I saw.
Ah, Larry Memes.
trend, hao watu wa kutengeneza like picture, wanatoa tu picture unaandika kitu.
Larry Memes rings a bell.
So nilianzanga na hizo but funny thing, kwa hiyo account yangu, unajua ukisearch utaipata, ukisearch Comedian Mwirigi unapatanga account mbili. Kuna hiyo ya sahii na hiyo ingine.
Oh.
So hiyo ingine ukiangalia utapata hizo mapicha like za hiyo. So hii account yangu ya sahii was actually my personal account, unaona? Hadi ukiscroll kuna picha yangu ya kwanza ni ya 2016, I guess. Hii picha yenye iko chini kabisa.
Na naijua.
Unaijua?
Toka.
Najua, tunaiona.
Tumepiga na selfie stick hivi with my guys, with my people.
Wow.
Ulikuwa cool kid of your time.
Selfie stick jamani.
Yeah. Kuna nyuma enda hadi shoot.
Ai! Ai, cringe.
We uncovered the uncoverable.
Cringe. But yeah, hadi nilikuwa nafanya photography hizo over time pia.
Mm-hmm.
Juu like kuna hapo kuna picha mingi zangu za like time nilikuwa nafanya photography. Nilikuwa na Canon gani? Ingine hapo ndogo, sikumbuki. But it was 2017.
Yeah.
Sasa ona ADHD nisha divert.
Relax.
So as I was saying, sasa in 2019 niko like niko na hii account but I'm not doing anything with it.
Mm-hmm.
Na iko na more followers than the other one.
Yeah.
So niko like asiacha ni switch to this one. So juu ile ingine inaitwa Comedian Mwirigi, nikasema acha tu niite Mwirigi Memes. Na nikaanza tu videos pia.
Okay.
So nikaendelea tu na hiyo jina.
Videos, oh yeah.
Actually nilikuwa naogopa kuchange. Nilichange last year actually. For real.
From Mwirigi Memes to Comedian Mwirigi.
Oh. Mm.
But my TikTok has always been Comedian Mwirigi.
Ah.
Oh.
Kitu yenye ilifanya nikajiita comedian, like comedian, jina yangu ni napenda YY, YY, like YY
Mm-hmm.
Why
comedian.
Oh, wewe comedian.
comedian?
So nilikuwa na jina yake YY comedian na like nampenda in like stand up comedy yake.
Mm-hmm.
I feel like he's the best
Hey, top, yeah, for sure,
Yeah.
stand up comedian.
for sure.
Mm-hmm.
I agree.
So like nilikuwa nasema akia nani? Yeye ndiye ali-inspire, yeye ndiye ali-inspire.
Yeye alikuinspire.
So my TikTok vile nili
You have a brain of a 70-year-old.
I know, true, goldfish.
Anyway.
So like hiyo in 2020 nikifungua TikTok niliita Comedian Mwirigi.
Mm-hmm. Mwirigi.
It was just Comedian Mwirigi. Sasa recently ndio niko like, sasa siache tu ni change the match on both platforms.
Yeah.
Juu haiwezi kuwa Mwirigi Memes huku na huku kwingine ni Comedian Mwirigi.
Mm-hmm.
So nika change tu. Juu nilikuwa naogopa watu watanisahau, watakuwa like watakuja Mwirigi Memes mbona hayuko?
Okay. Yeah.
Unaona?
Hayuko
Ako wapi, yeah.
But sasa nili change in good time before like account i go crazy.
It blow up.
low and
Yeah.
Okay.
yeah.
So ni hiyo tu. Hiyo ndio ilikuwa swali, nimejibu.
Eh.
Umejibu. Tulikuwa nataka tu kujua what brought about the rebranding for sure.
Okay. Ni hiyo tu.
Alright, that's interesting.
Yeah.
I think nilikuwa nafikiria now that umekuwa ukipost consistently, like what's your content creation process like?
Mm-hmm.
How do you think of ideas? When wale watu wa bafu, when wale watu wa...
Me anywhere. I swear to God, anywhere. Anywhere. Actually, my friend can tell.
Like wait, do you have a bowl of ideas sahi kwa akili yako?
Mi inaweza unaona kwa ile mimi tu vile unajitexting WhatsApp.
Mm-hmm.
Nakwanga tu hapo nikifikiria kitu niko like hadi nenda hapo niko na VN like hii vile photographers sasa wakikuta
Guys, same. Mm.
Mrijo amesema same.
naiandika hivyo na tu niko like vile hivyo hivyo same.
Same. Mm-hmm.
So hivyo ndo naikanga hivyo. And sasa the fact that na post on a daily na free up like my mind to think of more content. Juu niliona hiyo kupost na kuacha
Mm-hmm.
Ah.
gap ya one day, okay, it's good, I don't know, but na feel like niki free up my mind juu sitakuwa hiyo comfortable ati niko na content ya kesho.
Kesho, eh.
So like hiyo kufikiria like nafanyanga hivyo. So naandika. So kuna, of course kuna zenye utaenda uangalie uone, I still need to work on this more, huyo uachane nayo.
Mm-hmm.
Zingine itakuja on the spot, upate hata huku record video fulani kama, alafu ingine mtarecord alafu ukose kupost, ukae nayo uko like si feel naona.
Yeah. Oh, mm. So giving.
Kuna video nishaifanya hivyo nikakaa nayo for the longest time, like one month hivi, niko like hii video.
Haileti shangwe.
Eh.
So ikafika time yenye sasa sikuwa nimeshoot na nafaa kupost.
Mm-hmm.
Na sina content ya leo, but kesho ndio naenda kushoot, but sitaki kuruka one day. Niko like, "Ebu, let me just try with it." Imagine that video went crazy.
Oh.
Hey.
Niko like, "What the fuck?" Like one overthink sana, like one overthink sana content.
Eh.
So yeah.
Okay, so the one day, one video a day thing ina reduce span yako ya kuoverthink. Juu ukikaa na an idea for two, nika ukiona picha yako yenye kaa vizuri at once, uko like, "Eh, Owino ni mrembo."
Yeah. So
Nikiangalia tena niko like, na hii mapua yake.
Eh.
Unaanza kuona the
Shida ni, why is this forehead so big?
so true.
Guy.
Okay, congratulations.
Aki
Hey, one video a
Thank you.
congrats.
day, bro.
Ah, crazy.
Ay, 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 ay.
Eish. Hey.
Alafu sasa the fact that ni original content, like unajua unaweza fanya one video a day, lakini unafanya sijui sound, like vile watu wanafanya sound then wakapo wana sing
Like, Oh, yeah.
Sunday.
along. Mi ni original like content. So yeah, but sasa kitu ingine inasaidianga ni ati kama umewatch video zangu, mostly zinakwanga like part 1, part 2, like unaona aka series ish.
Okay.
So like sijuangi naenda wapi na idea. Like naweza fikiria video ni record saa hii, alafu sasa nikipost niko like, but then naweza fanya part 2 yake ikiwa hivi,
Iende tu vile.
Eh.
niende nayo hadi nifike mahali nikuwe like, ah, acha niachilie, acha niachilie.
Hiyo series imeisha.
But sasa Wakenya pia wako na hiyo story ya like, wako like, umejaribu a new idea, umepost, watu wako hapo like, "Tunataka sijui gani,
Tunataka, ah, yeah.
Unataka gani? Eh.
tunataka ile ingine yenye sijui."
But I felt, sijui uli receive that kind of criticism time uli rap with your other guy.
Ah, okay, actually nilikuwa na rap from kuna actually ukishuka chini utapata ma open verse zangu.
Ah, ulikuwa unarudi back to the game.
Kuna ya Rush, kuna ya like nilifanya ma open verse kadhaa. Actually hiyo time nilikuwa nakwambia 2022 nilikuwa tunaongea na yeye off camera,
Eh.
We bought
tukipanga ile podcast,
Eh, sitachelewa tena.
while you were late. While you were late.
Guys.
tukipanga ile podcast yetu yenye tunaenda kufungua pamoja tukuache.
Wink.
Anyway, so we were talking and I was telling her kuna time yenye nilitake a break in around 2022 November to around January. Hiyo time sasa ilikuwa ma open verse, open verse, open verse. But sasa with music pia niko na hiyo na overthinking sana, so I have a lot of songs but sija record.
Oh.
So like naona ile naenda kwa beshte yangu, namwambia, "Hebu sikia hii." Alafu na rap na rap, alafu namwambia, "Iko aje?"
Eh.
Ananiambia, "Siendi utoe moja tu hiyo." So niko like, ah, I don't know.
Eh.
Oh, feel, yeah.
But eventually I'll get around it na nitafanya pia, juu music pia ni kitu nataka kufanya.
Okay, interesting.
Hata mimi.
For real?
Yeah.
Oh, Zuchu.
You sing ama you rap? Ati Zuchu.
Zile za Zuchu.
Honey!
Ani.
Guys.
Na mpenzi wangu.
Lakini napenda kuimba, lakini si ati ni something.
Oh, it's professionally.
Professional.
Eh.
Ah, get it, I get it, I get
But what I'm getting from you, Mwirigi, uko na, nilikuwa nasema uko na this hyper creative brain.
it.
Kuna watu always there is something that's cooking.
True.
I'm one of them, that's why I can tell.
Yeah.
Wink.
Yeah. Twin.
Hallelujah.
Twins this.
We are twinning. So now the podcast is coming together, the new one.
We are twinning. The podcast is yeah. Tushaanza, tumepata a point of relation.
Guys, siwezi third wheel
Yeah.
Anyway, we'll try.
like this. Sawa tu.
Tutakuita kama guest. Utulipe lakini.
Thanks.
Yeah, I'm sorry.
Yeah, but
Kai.
Next time usichelewe aki.
Such yani 20 minutes nikitokasirikia mtu.
Of course. Anyway, you can take over the next question. I'm a
Okay, let me ask you the next question.
okay.
dun, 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 dun.
Comedian Mwirigi.
Anasema jina yako vizuri.
I know.
Umerealize vile amefanya hivi?
I'm single. No, umesema uko single.
Unataka nitafutwe na ule mtu ametajwa.
Ah.
Okay, sawa.
I mean, ah!
Ehe. Endelea.
Guy. So like, unaweza tuambia like kama there's a specific video you've ever like cringed after posting?
After posting.
Eh, like uko, ah, usinionyeshe.
Okay. Mi huwezi ukiwatch video yangu nikiwa hapa, nasikianga
Unasikia vivi.
nashindanga kuwatch unless sasa ni rare like kupata a video, like naweza kumbuka video zangu zenye naweza watch hivi nicheke niseme yenyewe this was funny.
Funny.
Naweza kumbuka a few, juu most of them si nakuwa tu like, ah, iko sawa, iko sawa, like iko sawa, but si hainichekeshi like hivyo.
Iko sawa, yeah.
So swali yako ilikuwa? I'm so sorry.
Come on, there's a
I am so sorry.
Na kama there's a specific video you've
video that made you cringe. Yeah.
Enye na cringe hakuna.
ever cringed after posting. Hakuna?
Hey, go proud of your portfolio.
Okay, maybe ni cringe alafu ni like mi nikipostingi nakuwa tu like, ah,
Utaachana tu nayo.
Oh, yeah, iende vile itaenda.
maybe kucringe in terms of, ngoja, kucringe in terms of views, like vile ilifanya, ama in terms of hii inakaa aje?
Like una,
Mi nakaaje? Are you that self-conscious?
Okay, kuna hizo moments unaangalia uko like, ah, hapa nilikuwa nakaa aje?
yeah.
Hey, kichwa ni kubwa, man.
Juu of course body dysmorphia is very real.
Yeah.
Juu unajiangalianga vile ulikuwa unasema, unaangalia picha yako one time unakaa poa, the next time uko like, ah.
Yeah. Mapua.
Yeah.
So kuna hizo moments, but me I don't like take it as serious, so siwezi kumbuka ati a specific
Serious?
Yeah.
thing. Itakuwa tu in the moment and then itakuwa like, ah, Ni let go tu hivyo.
Yeah, best way ni kuignore.
That is the real thing.
Best way ni kuignore.
Yeah.
Sorry, advisor.
Mi nilikuwa na feel a lot. Nilikuwa na feel a lot. Like for the longest time I could not watch our YouTube videos.
Really? Mi nimekuwa nikienjoy kutoka episode 1.
For real? For real?
I could not.
Imagine najienjoy kujiwatch hivi.
Hey!
My friend.
Yeah. Hadi inafikanga point mtu ananiambia sijui niliwahi sema nini kwa podcast.
Fadhali wewe. Trust me.
Kwa like, hey, nilisema vitu kama hizo because I have once tumeshoot hapa. There is no way and I can't remember 100% of the
Ai, mi na watch.
For real?
conversation.
Really?
Yeah. So Bridget ndo ana taking that
I mean,
Oh, okay.
part. Yeah.
mi na
I get
Interesting.
enjoyinge.
you.
Imagine.
Unaenjoy kujiona? Narcissist vibes.
Narcissism. Narcissistic.
Friend.
Ndio maana anafika time yenye anataka.
Yeah, ni hivyo tu walizaliwa hivyo.
Hey, hey, hey.
A question that I had, hii nilikuwa tu nimefikiria out of the blues.
Okay. Okay.
Uko na a struggle meal that you can't eat. A struggle meal for me ni food ulikula ukiteseka teseka, but now for me siwezi kunywa chai haina maziwa.
Oh, ukiwa mdogo hadi.
Ai.
For real?
What are you doing? How are you taking hot water and sugar? For me it's a no.
Hey.
Yeah, sorry. I'm just kukaa na cool kids.
Okay. Okay, we are sorry.
Hey.
And you?
Mniambie zenyu ndo ni wajudge.
I mean nakunywa strungi
Na
Of course wewe unakaa tu.
kwani
vibaya.
a food enye siwezi kunywa.
A struggle meal inaweza kuwa ulikula ukiwa mdogo shule, kuna watu wanakuwa na phobia za
Enye ulikula so much.
Githeri.
kadi. Githeri.
Ah.
Yeah, I
You.
Githeri na nini?
love githeri yenye imepikwa vizuri.
Hata staki.
Podcast umeenda.
Podcast imeenda. So hatuwezi kwa podcast yetu na tuwataki githeri.
Hey, si nimesupport venye amesema kunywa strungi za nini?
Haujani support.
But then tulikuwa na hiyo strungi. Ebo, I'll have to decide.
Exactly.
Pia unakunywanga strungi?
Thank you.
I can drink it, but like
Oh.
Mi sipendi.
si vile wewe umesema you can't.
Me, I know.
Sipendi but I can. No.
Oh, mi sipendi githeri, sipendi nini ingine?
Okay.
Omena.
Mi sasa sijai kula omena na sipendi.
Lasagna.
Ya, kusiwahi kula.
Ujai kula omena?
Okay, sijai kula nika enjoy.
Inaonja vibaya.
Oh. Oh.
Vile watu wanakuambia tu ni vile hujaipikiwa. Mimi
Ujai?
Hata mi usijustify kitu kama hiyo.
nikikupikia. Unaona mimi nikikupikia omena.
Ni hivyo.
Ulipikiwa ni mwenye alikupikia. Hadi I have a video about that by then.
Ni mwenye alikupikia.
Ni mwenye alikupikia.
Ni mwenye alikupikia, alafu anaenda na kupikia unakula karibu utapike uko like ah ah.
Wewe hujaionja.
Oh.
Yeah.
So I've never like bado haijanibamba like for real, for real. Sidhani hata naweza penda omena for real.
So struggle meal yako?
Yenye like siwezi kula.
Yeah.
Oh.
Ilikutoka at some point. Ama
I would say.
Ah.
Okay, naweza kula but siwezi. Kuna time yenye nikianza campus tulikuwa tunakaa hostel. So Indomie was like
Staple. Staple ya comrade.
Staple meal for sure.
after vile tulikuwa tunaipika like hakuna gas, hakuna anything. So mnaenda mnaweka kettle, hot water kettle
Oh, ile, oh, okay. Okay.
Yeah.
ina heat, alafu unaweka Indomie kwa tin ikiwa hivyo, unaweka maji, unaifunika, inakaa kidogo imeiva hivyo. So like nilikula sana hadi sasa nikikula haitestingi like the same kabisa. Hiyo time ilikuwa tamu.
Ilikuwa tamu, okay.
Nilikuwa like hey, Indomie, Indomie. Sasa like siwezi kula.
Haionji.
So sidhani mimi niko na vitu mingi zenye naweza sema ati siwezi kula, lakini omena siwezi kula.
Omena ndo huwezi kula.
Usiwahi, yak.
Pole.
Trauma.
Najua tuna
Okay, pia mi sipendi omena though.
Ai.
aje na wewe.
Unapenda upendi?
Sipendi omena.
Oh.
No.
Mbona mmeni nini?
Tungekujudge.
Mmeni crucify na
Sijui.
Unapendaje? Kuna bahati sana.
Mtafuata na unajua omena inakuanga na like kuna watu wenye wanasupportingi omena with their mimi nilipostingi hiyo video ya like kukula omena, hey, watu wako hapo like oh, unatukana chakula yetu
Staunch. Ah, yeah. Chakula
Tujai
sijui nini.
Wajaluo
nini?
What exactly?
tuko very troublesome. We are troublesome.
After the fact that I am Meru, so people assume I'm Kikuyu for some reason, I don't know. Juu naitwa Mwirigi, sijui Mwirigi inakaa jina ya Kikuyu.
Mwirigi inakaa Kikuyu.
So wako hapo kwa comments like mbona
Oh, unajua nimesema ni Mkosto juu uliniambia uliishi Coast.
niliishi Coast but si mimi si Mcoast.
Oh, wewe si Mkosto. Okay.
So ako like watu wako hapo kwa comments like unaongelea chakula ya Wajaluo na wewe ni Mkikuyu sijui nini.
Jaluo. Wewe ni Mkikuyu.
Sasa niko like sasa ukisema upendi githeri sitakuwa like niko na shida, si ni sawa.
Yeah, it's not personal.
You get. Mimi ni Meru but sipendi hata mokimo. Mokimo is a staple food for na sipendi.
For Meru. Okay.
Unaona? So it's not about the ati the tribe
So watu
Tribe.
ama anything. Ni vile tu mi ni the smell actually.
wa grow.
Omena the smell ndio I can't stand.
Hata mi ni Mjaluo na sipendi fish.
For real.
Imagine.
Fish juu ya smell, si ndio?
By the upendi fish because of the smell.
Sipendi fish. Si enjoyingi tu like nile mi naweza kula kuku kila siku lakini
Hivyo tu.
Hey,
nilete samaki
Oh.
but you're okay, that's cool.
hapo. Imagine.
Yeah.
Yeah.
I get you, I get you.
Me awkwardly, my mom is Kikuyu, my dad is ndo Mjaluo.
For real.
Jaluo.
Uh-huh.
But my mamangu anakulanga omena ni kama there's a contest. There's a contest. Nakwambia kuna times nimetoka shule naenda home. Bro, unasikia harufu ya omena from gate. Go like, what is this woman up to?
What is going on?
Like anapenda omena so much.
For real.
I'm like, hata kama ni kuwa submissive, bro, please change.
Ah, ngori.
Ana submit.
Do you really have to?
That is a way of submitting.
Do you really have to?
Ah, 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 ah.
But that's weird, yeah.
Omena.
I get you.
Uko na a next question.
No, nilikuwa nataka kuuliza venye ulikuwa unaongea hapo.
Wait, wait, my points, my points, my points, my points, my points.
So like speaking of comments, hapo like hakuna like ile hate comment ilikuguza hadi ukasema akiwalai mimi siendelei na hii nini.
Yes.
Ai,
Considering venye TikTok watu hawananga filter.
mi haiwezi nifikisha hapo kwa ati siendelei.
Yeah.
Ai, haiwezi nifikisha hapo. Mi okay, mi naweza sema I have a very tough skin juu I've been through a lot, so
Yeah.
It's not tough.
and it's not tough.
It's not tough.
But yeah, like I've been through a lot, so mtu ku comment ya mtu haiwezi nishtua, nitaiangalia tu niko like, literally ukienda uangalie video zangu, hata kama kuna hate comment utaipata hapo. Sita delete, sitajibu, nitaiacha hapo. Actually imefika point yenyewe mtu akikuja akipost hate comment, watu ndio wanakuja
Kumattack. Sa kuna yenye umeona yenye iko damn, kuna
Ah.
Ngoja, gani?
mauchungu.
Ame cut in deep.
Okay, naweza kumbuka tu ya recent one, juu kuna juzi a video of mine ilipostiwa Nairobi Gossip, then mtu akakuja ako like, ah, ati alikuwa like, huyu amekulipa upost.
Yeah. Ah.
So mi niliona tu niko like, ah, nikachana.
Sorry.
Sa ushaona ile unaona comment haina reply, nikatoka hivi kurudi, niko hapo nikapata watu sawa wamemjibu hapo like sijui grow up sijui ni.
Oh, yeah.
Nini?
So like naweza sema watu ndio watu wanafanyanga.
Hey, Mungu anakupigania.
Hey.
Juu mi sina hiyo time ya kwenda kubishana nayo kwa comment section.
Eh.
Mi sikuangi mtu like wa argumentative, like ati tuanze kubishana nini iendi mahali ati kutukanana kwa comments. Mi utaongea tu na nitakuacha hapo. Kesho nitakuja ni post the next video.
Yeah.
Mtu mi naona nita delete.
Ukikuja upost nini oh, utadelete.
Utadelete. Bridge ako na those vibes.
Watu wengi wanakuanga hivyo, wanadeletingi, wengine wanajibu like kuna much energy.
Eh.
Okay, sometimes hao watu wanafaa kumachiwa energy yao juu
Eh, uko tu no wonder your mother died. Like hiyo ilikuwa
That's why Anga, your father left you. For real, me there's a reply only if I have a good comeback.
ndio ma oh, okay.
If I don't, nitakaa tu hapo.
Eh.
Utakaa nayo hapo.
Kai.
Kuna a friend of mine, content creator pia, sitamtaja. Kuna mtu alimjibu sijui aje, alisema kitu. Msee alienda akaingia kwa account yake, akapata DP yake saa iko inakaa poa, like okay, si ati yakuwa anakaa, okay, sijui niseme aje, but
Ako na nini? Uncomfortable face.
Uncomfortable
so
Your face looks
face.
imagine this guy
uncomfortable.
You know this guy named
huyo mtu sitaji, alichukua hiyo screenshot, akaenda alitengeneza a whole video dedicated to roasting that person, akaipost, ikaenda crazy.
Oh my God.
Niko like, ah, but mi nilimwambia sioni ikiwa like
Alipost.
Hey, me, that's very
alipost like alimreply.
But sisi umse aligain traction.
valid.
Alimreply msee, sasa watu walienda kumchukia. Sasa utagain traction lakini achukie.
So unaenda kuna watu wanaenda kukuripot ama unablokiwa hapo,
Oh,
So
so yeah, that's how you
damn. Don't hate.
so mi sijaelewa watu wenye wanakuanga na like somebody is trying to do something, alafu kwa hapo like, oh, sijui you should quit, sijui nini.
You ako broke ana project.
You don't have the guts to do what you want to. Kuna wimbo ya Drake, ni gani? Daylight, sijui kama umeisikia.
Wewe ndo hiyo imeanza, ndo watu wa trap.
Watu wa Zuchu hatuelewi.
Unajua
Anyway, yeah.
Relate.
Daylight, hapo kwa intro kuna mse like kuna sample alikuwa ameweka hapo, ni mse anasema, "You don't have the guts to be what you want to be. That's why mi niko ndio so that you can point your fucking fingers and say that I am the bad guy."
Ah.
Unaona? So kuna watu wenye hawawezi fanya, ako na dreams lakini hawezi fuata, ako hapo tu kuonyesha like, we sijui we hujui, we hujui, we unajua nini.
Yeah.
For real.
But yeah, nimefanya dini jam anyway.
Wah. Hey, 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 hey.
Hey, tumeona the other side of Mwirigi.
Sorry, sorry. Love that.
But yeah.
Okay, that's but hata tulipreach e gospel last episode, mara sitaki kurudia.
Oh, for real.
If you're hating on content creators' content, that's your own problem.
Niliona, ah, okay.
Yeah.
Like, people are constantly working to be better every single day.
Actually kuna episode niliona ukisema story ya like watu wenye wanaanza, anajicompare na mtu mwenye amekuwa akifanya kitu for sijui how many years.
Mtu amenye amefanya kwa industry for over 20 years.
That is not pia hiyo kujicompare si poa, like as a
Yeah.
Yeah.
creator. Najua nimedeviate from the discussion, but yeah.
Yeah, it's okay. Tumekuforgive.
Very valid.
Thank you. But yeah, usijicompare na watu juu pia self hate is a thing, juu unaweza na uangalie useme ati, "Huyu msee kitu yake inakaa poa bana, msee amekuwa akifanya for 10 years, wewe umeanza 2 months ago na unajicompare naye."
Wacha kufanya hapo. No.
It's not worth it.
Tumeirudia tena. If there's something you'll take away from GLM Podcast, hiyo. Episode after episode. I'm the one taking the next question.
Okay.
A dumb thing you did in high school, or the dumbest thing you did in high school.
Dumbest thing I did in high school.
Ka ni mingi pia sema tu.
Zote tu.
In what sense though?
La, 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 la. Could be anything that was dumb in your school. Mi naweza sema yangu moja.
Okay, hebu sema ndio nipate idea.
Tulikuwa na this karule after Kwa hostels, houses zenye tulikuwa, after bafu na washroom zimeoshwa, you can't go and shower. Like kulikuwa na inspection ilikuwa inafanywa na
Shower, yeah.
Oh, uh-huh.
matron. Alafu nje kulikuwa na like drying area ya kuanika nguo. So kuna time
Aha.
tumekuwa wawili, mimi and some other chick that I won't mention right now, tuli miss out on kuoga kwa bafu.
Ulifanya nini? Eh. I see where this is going.
Mlienda kuoga kwa drying
Juu tulikuwa tumeoversleep, tukaenda kuoga kwa drying area.
penye kuna ni kama nguo.
So let me tell you why this is bad.
Eh. Uh-huh.
Our school was structured in a way drying area was only kwa houses ziko ground floor.
Oh, uh-huh.
Alafu watu wote wenye si ni a flat, watu wote wenye wako na windows towards this side, they can see drying area.
Oh.
So imagine we are showering, then tunaona kuna mtu amefungua dirisha.
Uko chini.
I swear to God, kama ingekuwa the era of phones, ningekuwa
Ungeunganisha Wakenya.
nakwambia no, umeinama hivi, alafu unaona mtu amefungua dirisha, uko like, "What? Mbona uko class?" Anyway, that was a really dumb thing.
Wa.
Na kuna time kulikuwa na lesbian hunt, so nilikuwa so sure mimi yet ilikuwa so nini, so innocent,
Oh, utaingizwa kwa hiyo story.
Innocent.
Lakini
like we just wanted to shower.
Shower.
literally mi najua mademu wote karibu wote najua karibu wote wanakuanga kwa stories. Walikuwa kwa scandal za like hakuna dem mwenye najua, like wengi wenye najua wanakuwa na story ya vile waliekelewa ni lesbian.
Oh, yeah.
Kwani shule za madem kila mtu anakuwa ameassumiwa?
Lesbian.
Wejua ukiwa uko in a girls school, there is kuna hiyo hunt.
Kulikuwa dina kuna nini, symptoms of a lesbian.
Symptoms of a lesbian, yeah.
Acheni mchezo.
Kama uko na
If you look tomboyish,
Kwani ni ugonjwa?
skirt refu. Eh.
Ati symptoms.
if you look tomboyish, uanze kukaa manly manly, then kuanze kuwa na some chicks that are your friends, you are lesbians, yeah, for
Eh. Aha. Kwisha.
Imagine.
sure.
We.
Kama ulikuwa unavaa skirt refu sana na ni baggy.
There's no way. Yeah,
So ukivaa fupi ni shida, ukivaa refu ni shida.
High school, yak.
yeah, it was tough.
Imagine.
Okay.
Anyway, any of you mmefikiria dumb thing you did? Nataka kusikia Brijo.
Najaribu kufikiria.
Yangu. Okay, si dumb, but like my class teacher alifanya ikae ni kaa ni dumb. Like, acha kucheka, but like ilikuwa sita
Yeah. Please say it as it is.
Asichange, unajua.
filter.
Usichange your story.
Akidanganya unasema.
Sita filter ndio nijitetee. Ilikuwa time ya math lesson. So na nilikuwa nafanya home science, yeah. So mwalimu wa math anafunza na nashona. Sasa nilikuwa nashona juu nilikuwa lazima nimalize. Yeah? Like nilikuwa na serve two masters at a time. Plus hata sikuwa naelewa at the end of the day, ningejua tu nitauliza deskmate yangu juu ndo alikuwa anashika. Then huyo mzee akanipata venye nilikuwa nashona, akanifukuza class.
Wow.
Then unajua sasa uki misbehave, like after every lesson class teacher alikuwa anataka kujua nani alifanya nini, kuna kitu ili happen.
Nani alifanya nini?
So class teacher tu akaambiwa, "Oh, Bridget alikuwa anashona."
No.
During your math class. Na akajaelewa vectors, lakini kanashona.
I suffered. Sikuingia hiyo class sijui for how many weeks.
Oh yeah, kuna time mwalimu alikuwa anaingia unatoka.
Yaani
Natoka, like imagine akiingia mwalimu wa math akiingia naenda hivi juu ya kushona.
unatoka.
Akiwoye.
Like
Pole. Ulikuwa unasimama kwa corridor?
Crazy.
nilikuwa naosha hizo corridor daily.
Unaosha nini? Daily for weeks. Sasa unajua maths ni lesson inakuanga daily.
Aya, kuna
Ilikuwa corridor moja ama ulikuwa unaosha corridor za form 3?
nilikuwa naosha zile za form 1 na form 2. Sasa form 1 na form 2 ilikuwa upstairs.
Oh, guys, we were in the same high school, so yeah.
Oh yeah. Form 1 na form 2 ilikuwa upstairs. Alafu form 3 na form 4 iko huku chini. So sana sana nilikuwa naenda kuosha za form 1 na form 2.
The fact that you had to do it every lesson ya math.
What tuna joke, kuna time
Maths ilikuwa daily. So ni daily.
corridor za shule zilikuwa safi.
Kazi ya mkono yangu.
Lakini I have to give it to you. Unaweza multitask.
Pole.
Ulikuwa janitor na student.
Si mnaona sasa mbona sipendi ingine ni, wacha niwaambie ingine ni. Ndio mjue huyu class teacher alikuwa ananiekelea, guys.
Ukimaliza ulikuwa unafaa kupea certificate ya janitor certified.
Guy, ngoja niwaambie ingine.
I'm sorry.
Ngoja niwaambie ingine.
Yes, please.
Endeleeni kunichekelea kabisa. Fake, you see? Wacha niwaambie. Ingine ni nilikuwa nakunywa maji. Ikakuwa issue. Like, why are you drinking water?
In class sasa.
Girl, niko thirsty. Like, alifanya yuko class chetu alikuwa mwalimu wa English.
Yaani huyo ni mwalimu wa?
Yeah. Ulikuwa unakunywa maji time ya class yake?
Na ni ile yenye nilichukua haraka. Unaona venye unaweza ongea hivi, fanya hivi. Sasa nipata hivi.
You, that girl, that
Ashakupata.
Like,
Amka vile tu huko.
unakuja na kikombe.
Kuja na hiyo chupa.
Akaniambia niende nikunywe hiyo maji ya tap hadi iishe.
I really have trauma.
Wa, hii shule yenu hapana.
Yeah. Mm-mm. Na, eh. Ah, nimesuffer.
Sasa iliisha.
Haikuisha, but like sikuwahi jua what was the reason, what was the problem, sikuwahi elewa.
No one at Pole.
But it's okay, guys.
Ai, ah, ah.
I moved on. It's been 5 years.
Pole, we're so sorry. Ai, 5 years, crazy.
Yeah.
We, okay, mi nimeshindwa kukumbuka, but lakini wao walikutesa hiyo shule. Crazy. Mi
But class show alikuwa mbaya. Just so you know.
oh, amkuwa class moja.
Hatukuwa
I know.
Oh.
class moja.
Sasa mi naweza sema nilishikwa nikikopi. Like, okay, ilikuwa I felt dumb in the moment juu vile mwalimu alifanya.
Mm-hmm.
Nilikuwa na copy form 1, ni form 1, najua naanza copy form 1 ni mapema, lakini nilikuwa na copy, ilikuwa form 1 chem.
Ay.
So tuko exam, after ni mwalimu wa teaching practice, sasa anataka kushine na wewe ndio apewe permanent job.
Okay, tutakujudge.
Ah, hey, too bad.
Sasa hey, sasa ndio mimi nimetoa kitabu. Kitabu nataka copy na kitabu. Hata si ati nimeandika
Kitabu.
Oi, Mwirigi.
mwa Kenya. Nikaiekelea hapa katikati ya miguu. Sasa ile na swing swing na kiti hivi, juu like kuna swing hivi.
Na ukiflip page, una nini?
Sasa
Una
Hey.
hey, tactics.
alafu sasa nikiendelea nikiswing hivi na kiti, nika lose balance. So ile unaendanga nika unaenda, kitabu ikaanguka, akaisikia.
Ah.
Akaingia direct.
Yako ni unfortunate.
After that teacher, but then nywele yako ilikuwa inakaa vibaya mwalimu, iko wapi kamera? Nywele yako ilikuwa inakaa vibaya. Alikuwa ameweka nywele yake, unajua sijui blow, tuliona anapaka sijui.
Oh, it's a lady.
Ah, ni mwanaume.
Mwanaume.
Unaona vile anapaka nywele inakaa ni kama ziko.
Hizo spike spike.
Oh, okay.
So even ndio nywele yake ilikuwa inakaa.
Uh-huh.
So akaingia, alafu sasa amekuja. Akakuja tu hapo, yani hapo sasa juu mimi ni form 1 anataka kunishainia. Akanishika, akaniweka ngoto ingine hapo wii. Hadi saa hii nakumbukanga tu nacheka tu.
Eh.
Kwa nini? Kichwa.
Yaani unasema
Aish.
Mbona alikufanyia hivyo?
akaambia toka toka, akachukua karatasi akararua, ndio like sasa hiyo ilikuwa kitu yenye watu walicheka about for so long. Hadi saa hii kuna mabeshe zangu nazokuwa tu tukiongea alafu ananikumbusha hiyo kitu.
Mm. Mm.
So naweza sema hiyo ni moja.
Kai.
But hakukupeleka to another.
Ah, zi. Alinipeleka hapo nje akanipea pepa nianze tena, lakini sasa
So like hiyo ngoto everyone in class had it.
aliona witnessing, acha kuhear.
Kai.
Mtu anaweza eh?
Yaani ngoto unapigwa hadi ina sound ni kama ile
Ni kama ni mabati.
Yoishi.
Pole.
Crazy. So naweza sema ni hiyo ndio naweza
Ulikuwa high school
Hiyo.
kumbuka.
gani? By the way, kuna msee aliuliza kama ulikuwa patch.
Oh, high school.
Punch ni nini?
Patch.
Patch
Nairobi school.
Punch ni?
Nairobi school.
No, I was in Kenyatta High School, Taita.
Patch.
It is in
Wewe.
Oh.
Taita.
Okay.
Yeah.
Shout out to hiyo mwenye alikupiga ngoto.
Mbona unamshout out?
Ah, hakuna kushautiwa out.
Hata simtaji jina yake. But
At least hakukupeleka forward, mbele or whatever.
yeah. By the
Eh.
Angekupeleka sasa upewe suspension from one.
Ningekuwa
wenye, lakini mbona alishine na mimi sasa?
Alipewa permanent job.
Hapana, na nani?
Ah, so unaona.
sasa tunaona utiaji tu. Walimu wengine sijui anakuangaje.
Yeah.
Ala, acha tu.
Actually, huyu mwalimu wa kina Bridget, the same one, alishaini punish juu nilikuwa nimevaa scarf.
For real?
Ndio muone sikuwa kwa shida.
Break time. Yeah, na sa unajua so scarf was part of the school uniform.
For kuvaa scarf.
So on this particular day, it was 10 a.m., like it was during break time, and it was the sun was shining, like that ka warm sun yenye ina hit Nairobi.
Imagine.
Akanikujia mimi and another chick mwenye tulikuwa na yeye. Hiyo story hata nishaisema. Sa issue ni the chick alikuwa a performer kunishinda. Like alikuwa wale watiaji.
Oh,
Machopi.
Like chemistry, Bridget Agola.
wale wa kushine.
Biology, Bridget Agola, come pick your prize. In fact, not even go back to where the students are. You
Stand there.
Stand there.
mathematics is still yours.
Anapewa subject zote zinaisha.
Alikuwa those people.
Bana.
So tuko kwa shida pamoja. Said I was failing, but I was not Bridget Agola in this case.
She's just hiyo ni example.
Akakuja akasema nina I'm misleading the people who are supposed to be leading the country. Yeah.
Wow, that is crazy.
Imagine. Alafu ilikuwa hiyo time yenye tumetoa Kenya One mara mbili.
That is crazy.
Oh yeah. Shule tulikuwa na utiaji. Yeah. But anyway, I was misleading watu wanafaa kutokea kwa news.
Kwa news.
I'm even making them wear scarves.
Mi nakwambia, mi okay, high school yote mi shida yangu ilikuwa tu kupiga kelele, mtu wa kelele, mtu wa kelele. So the deputy principal wetu alikishinda akinitafuta kwa shida, hajainipata kutoka form 1 hadi form 4. Hajainipata. Alikuwa anajua tu mimi ni msee wa Jona mwenye anaendanga kusoma news kwa assembly na chekesha watu. Hivyo inaishia hapo.
So form 4.
Umekuwa superstar from kitambo.
Oh, bana. Hey, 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 it's
Endelea tu.
But yeah, so alinijua around form 3 hapo sasa.
Mm-hmm.
Form 3 that term. Sasa ile saa ikakuwa akiniona ananiachilia tu juu like, I think alikuwa na like, anani ignore tu hivyo. But sasa eventually akakaa akaona huyu amenitafuta kwa kesi za bangi siko.
Yeah. Oh.
Hizi kesi zingine zote hanipati, watu wa kutoroka sijui shule hanipati, noisemakers tu ndo ananipatanga.
Mm. Mm-hmm.
Ikabidi in form 4 second term nilipigwa suspension moja. Hiyo ndio the one nishaipigwa in my high school life.
Mm-hmm.
Unajua ilikuwa ya nini? Chronic noise making.
Chronic.
Chronic.
Like it's diagnosed.
Yani umepiga kelele hadi ni ugonjwa sasa.
Eh, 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 eh.
Kelele hadi ni ugonjwa sasa. But sasa tulikuwa kadhaa, tulikuwa kama 5 hivi.
Oh my, how did your parents take that?
Eh.
Niliambiwa, nifike mimi nikaambiwa, wewe hutaki kusoma, unaenda kupoteza wengine.
Kazi ni mdomo tu.
Kama hutaki kusoma, hapo sasa ni second term, tuko form 4 second term.
Mm-hmm.
Oh.
So like, hata ni third term ama ni second term.
Wa, wa, wa.
Chronic noise making.
Chronic noise making.
That's crazy.
What was wrong with high school teachers?
Sasa ona sasa hiyo noise making penye imemfikisha.
Hey, crazy. Me I feel like tuliekangwa, like system yetu ilikuwa unfair in that tunafosiwa ku go in some lanes zenye maybe si zetu naturally.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Juu mimi kwa masomo tu kusema kweli, I've never been good
Ngori. Eh.
Yeah.
Mm.
like since, unaona?
Yeah.
But ingekuwa like na away wangekuwa unaona vile CBC sahii iko, kuna like watu wana specialize and everything.
Eh.
Na feel wange specialize tuseme na art hivi or something. Sasa ingekuwa mbali.
Eh.
Ungekuwa mbali, yeah, and ungeanza after
Sana.
Unaona?
form 4 or something.
Unaona? But yeah, I get it's a good thing.
Mm-hmm.
Yeah, that's something to think about.
Damn.
Once you become a parent, the life you'd like to give your kids, like unaweza taka wapitie, but 844 itakuwa phased out. But
For
Okay, yeah.
is CBC or our Kenyan system something you're willing to put them through?
sure.
First of all, hapo kwa kids yenyewe sijui juu
Eh.
You're 21 or 22. You don't really know.
22.
Uko 22, damn.
Okay, I don't really, yeah. Na nyinyi 22 pia. 21.
But me already najua nataka watoto wanne.
21.
20, already ushajua.
Nataka first boy we.
Bwanangu anataka 10.
Bwanako anataka 10.
Yeah.
Acha tusikie hao wawili. First boy kijana
Nataka first born akwe kijana.
ndio protect hao wengine.
Mbona unajua?
Hivyo ndio, hizo ndio delusional.
Yes, yeah.
Eh.
Alafu hao wawili wakwe twins.
Eh. Eh.
Boy na girl.
Girl.
Boy na girl. Hadi niko na majina zao.
Mm-hmm.
But sitatangaza sahi.
Ah. Eh.
Alafu last born akwe dem.
Hey, uko delusional.
Yeah.
You are really really delusional.
So 4 kids, 4 kids. I just need a billionaire husband.
Period.
Okay.
Yeah.
Okay. Mimi sasa I don't know really. I don't really know. Me, if I don't make it, sidhani nitakuwa na watoto.
Mm-hmm.
Like I want my kids to have a better life.
So the rate of making it and the rate of having kids.
I swear to God, like I don't know, na feel si fair kuleta mtoto kwa dunia alafu ateseke.
Kwa shida.
Ateseke.
Like I just want better for my kids.
For
So
Yeah, very, very
sure.
yeah.
controversial. Yeah.
Mm.
So I don't know. I'll know when I get there, but for now, sijui, I don't even think about it like as a serious thing sahi.
Mm. Sana.
But vile, to answer your question, story ya kama naweza pitisha through the Kenyan system.
Mm-hmm.
Maybe kama itakuwa ime get better, let's see. Unajua CBC sahi ndio ina nini, inakuwa phased in.
Inaendelea.
So
Pilot projects, yeah.
Mm.
acha tuone vile wata turn out wakiwa, then tuone kama it's a thing that can work.
Mm-hmm.
Like kama it can work, me, I have no problem.
Yeah. Sure. Mm.
Yeah.
Yeah, but I'll try as much. Mtoto wangu sitamwekea hiyo like lazima upite, lazima sijui nini.
Mm-hmm. Mm.
Okay, like, okay, nitamwekea hiyo until a certain point yenye maybe
Until a certain point, but it's
Yeah.
anajielewa.
not the main goal out of life.
Yeah, you get.
Mm.
Out of life.
Yeah, so yeah.
I think umenikumbusha the whole story ya making it and having kids. Time tulikuwa na a hot argument with my mom.
Mm-hmm.
Juu kuna pia story nikanishaisema hapo. Hey, kwani siko creative?
Eh.
Stories zimeisha jamani.
Anyway, najua kuwatch your episode.
Umeovershare.
So kama umekuja hapo juu ya Mwirigi, you have to listen to this.
Eh.
Yeah, tumeovershare.
Umeovershare?
Eh.
But kuna time tulikuwa tunawatch news na walikuwa na show hizi features za, unakumbuka Linda Mama Initiative? Kuna time it was a big
I remember, I remember, I
Mm-hmm.
thing and how to help women go through birth, go
remember.
Yeah.
through, provide all those essential services.
It was ilikuwa imefanywa na like the first lady, the previous one. Margaret
Margaret Kenyatta,
Margaret, yeah.
Kenyatta, yeah, I guess, yeah.
I think so.
Mm-hmm.
But sa kuna time one of the biggest TV stations walikuwa wanafanya like a follow up on how it's going, so who has benefited,
It is going.
Mm-hmm.
is it biased, vitu kaa hizo. So walionyesha two sides of the coin. Kuna wamama wenye wamesaidika, wame have surgeries, wameshafanya all those
Oh.
Yeah.
things. Then kuna wale wenye somehow connections hazikuwafikia.
Bado.
So
Ah.
Ah.
they did this specific feature. They went to this home and there's this mama who has a issue with her cervix, but it's something that can be corrected.
Oh.
So like hata hitaji hata all those boatloads of money zenye watu hitaji for surgery. 20 10 20K, siwezi kumbuka the figure, but it was not more than 20. Anaweza fanya the corrective surgery, then she can be able to give birth to a child.
Oh. But ah, okay.
So umse ye na bwanake walikuwa hapo pamoja, hawajakuwa able to raise this money for years. For years, like for years this has not been nini, wamekuwa wakiapply for Linda Mama, nini nini,
Hajaipata.
Nini?
things are not happening.
Yeah.
And if also you see how they are living, like it's a tight house. Hii nyumba vitu zimejaa. Then unajua nilikuwa naulizana na mama yangu, like, "Mom," hiyo time nilikuwa high school.
Damn.
Eh.
To be honest, if I was in such a situation, a kid would be the last person I'd be thinking of.
Eh.
Juu
True.
Hey.
anakuja kuishi wapi kwanza?
Eh.
Na the fact that, just to think logically, whether nitakuwa cancelled or not, if it's taking you years to raise some extra 20,000, bro, a kid is going to require so much more.
True.
Like, just repurpose your energy or something,
Don't I swear, I swear.
Yeah.
get money fast. So sijui ka ni elitist, I'm not saying the poor should not
For sure.
No.
have, I really don't know.
The poorest of the poor.
Okay, kuna hiyo una, oh, I get mbona unasema utakuwa cancelled juu watu watakuwa like, "Oh, mbona so unasema watu poor hawafai kuwa."
Wasipate watoi.
Z, I'm saying for me, if you want to have kids, have, but for me, I'll not have kids if I'm not in a better place in my life. Juu I want better for them. No.
Yeah. Itakuwa so unfair actually.
I feel it's unfair. No.
It really is.
Pesa before watoto na ka mental
Yeah.
Okay.
health yako pia ufix before kids.
So,
Usipewe watu trauma. Anyway, pole.
Yeah.
sorry guys, continuing. Haya, let's take a question from one of our audience.
Oh, shout out watu wasikie vizuri.
One asked, ushajibu? Okay, for sure. Huyu anaitwa Dayo Dayo. Dayo Dayo Dayo.
Dayo dayo.
Dayo Dayo. Dayo Dayo.
Wewe.
Ameuliza, how old are you? I presume umeshajibu.
Oh yeah, I'm 22.
Yeah.
I was born in 2001, September 25th.
Okay.
Yeah.
September 25th.
September 25th.
You?
Zodiac sign yako ni? Ama wewe si mtu wa hizo vitu.
Hey. Okay, I know it. Najua ni Libra. Me, the problem I have with that nini, hiyo stories za zodiac signs ni people who use them to as an excuse for being shitty.
For yeah.
To justify, yeah.
Like sijui, it's not, I'm just a Libra, that's why.
Oh my God. I'm just a Libra.
I cheated on you because I'm a
That's why I'm a Libra.
It's Gemini.
Taurus. What the fuck?
It's Mercury retrograde.
Can you be serious?
Yeah.
So yeah, I'm a Libra, I guess. I don't, Libra.
Okay. Mi ni Taurus, May 16th.
Many
Taurus, May 16th. Sistangu ni May 21st.
Leo.
Sistangu mwingine ni May 20th.
Wewe. Hey.
Oh, we are both Taurus.
So Taurus is so mini Leo.
Tauruses. Tauruses. Yeah.
Leo. Leo ni?
July 29.
Ah, okay.
Yeah.
Nilikuwa nimesahau birthday.
It's okay.
Fake friends.
What fake friends.
Fake friends for sure.
Fake friends. Ndio maana nakwambia tuende tuanze podcast yetu mimi na wewe.
Acha chukue.
Oh.
Thank you. Umegeukwa.
Mwirigi.
Achukue moja before turudi kwa question zetu zingine.
Aha.
Oh my Lord.
Haya. Haya, huyu anaitwa Young Shid. Young Shid, Young.
Young
Young.
U.
you why?
Yung, alafu Shid ni SH, inakwanga HCH by the way guys.
Okay.
Double ED. Akauliza, Shid's asking who's your celebrity crush?
Ooh. Kenyan international.
What eh?
I'm not even really big on crushes. Do like Z, honestly.
Wewe. Shapata mpenzi wa roho.
Z, like juu mi na vingi kukuwa na mtu ina depending na vile tuta vibe, more of the connection than the crush. Naweza crushia mtu na ni date mwingine.
Looks. Mwenye uja crush ya.
You get okay, but I get what you're saying. The question to answer maybe sahi ni nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? This chick anaimbanga ni wa UK. Umeimba "Be Honest."
Georgia Smith.
Georgia Smith.
Jorja Smith. I know you are watching Jorja Smith.
Ah.
I sent you the link.
Yeah, I know you're watching.
Okay.
That is crazy.
Ah, nice, nice, nice.
Yeah, but yeah, Jorja Smith, Jorja Smith, Rihanna of course, juu kila mtu.
Okay.
But of course like Rihanna juu like tukiwa wadogo.
Yeah, hey, Rihanna. Hata mi wangu ni Rihanna. Yeah.
Hey, videos.
Hey, mi Rihanna hata naweza mlamba mguu. Bro, I'll be lesbian for you, my love.
Ah. Period.
Ay, Rihanna.
Mimi,
Juu like growing up, si unajua hiyo ndio time yenye Rihanna was like big.
Yeah.
Ma video zake, like ma music video zake, mna watch the beat hapo.
Hey, the beat.
Unaona Rihanna mambo inakuwa
Yeah.
Eh.
Hey, this babe.
mbaya huko chini hadi time ya news. Crazy.
Crazy times, but yeah.
Pole.
Hey!
Then how do you...
Hey!
Crazy times, but yeah.
Can I ask an intrusive question?
Yeah, you can ask.
Has that ever happened to you in a situation where like you get a boner and it was not part of the plan?
Plan.
Kama ukiwa like mali watu wataona.
Yeah.
Si unaiseti, unaifix.
How?
But ishai happen. Naileta hivi juu kwa belt.
Eh.
No.
Walai!
Si ndio?
Ha!
Yeah.
Ngoja, amjui, literally amjui.
Mi sijui.
Nilisikia.
Nilisikia.
I had my friend, a friend of a friend of a friend, hata simjui vizuri, aliniambia
My friend, a friend of a friend told me. Mi sikuwa hata namjua vizuri, aliniambia tu.
Like what if you're not in a position to get to your apparatus?
to like okay, ishanifanyikia in primary. Mko class. Afu going crazy down there. Afu nasikia, aya, kuja ujibu hii swali. Afu unatoka na kitabu.
Oh Lord. Walai!
Unatoka na hii kitabu kwa hii.
Kai.
Yeah, like sasa utafanya.
Damn.
But sasa unajua ni serious situation. So ukienda ugeuke kwa body hivi ita nini? Eh. So utajua as a man, hiyo ni I think utapatanga tu, utajua tu how to deal with it eventually.
Oh, damn.
Eh.
Mi ni rafiki yangu aliniambia rafiki ya rafiki.
Ah!
Rafiki ya rafiki, uko educated.
Ulikuwa unatuambia crush wako.
Crush wangu. Sidhani niko na mtu mwenye niko oh my Jesus.
Anaogopa ataenda kuulizwa mbona ulitaja.
Hata mimi.
Zi, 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 zi. But lakini napenda Tems.
Tems.
Tems, I'd do
Tems, oh.
Tems unapenda wimbo ama everything too?
anything for you, mama. Everything.
Oh, okay.
Venye anakaa, girl.
Anakuinspire to be a better woman.
Period. But napenda Tems sana.
Wewe. Okay.
Nani mwingine?
I get it. Oh, nice, nice.
Yeah. Mi ni Rihanna.
Rihanna.
Wanaume hapana.
Ah,
Okay.
My boyfriend only.
okay, girl.
It's only my boyfriend mwenye nimecrushia.
Okay.
Your boyfriend, okay.
Yeah.
Period.
My boyfriend is the only person I have a crush on.
Hataki ikuwe kesi baadaye.
Sipendi kesi.
Hataki.
Baadaye ataenda kuulizwa ulisema nini? Ulisema sijui nani?
Ulisema ati unataka Trey Songz.
Ati Chris Brown. So unajaribu kusema nini?
But yeah. Okay, kuna maswali zingine? Tuendelee?
Oh yeah, kuna mtu aliuliza what motivates you to keep on going because your consistency and relevance.
Elvis. Elvis.
Actually, this is another person aliuliza the same na ya Elvis, your friend.
Oh.
Elvis Kinda, hi.
When
Elvis ni Kinda?
Eh.
ni Kinda? Si Kinda?
Nimengoja niseme Kinda.
Hata me I thought it's kinda.
Nilikuwa nasema Elvis Kinda.
Sasa mbona Kinda si wajiite kama Kinda Joy basi?
Shalom Kinda.
Shalom.
Shalom Kinda.
Shout out to Elvis by the way.
Ah, no,
Elvis is a great guy, great guy. Best yangu sana.
oh, sorry, Elvis Kinda Oliver. Is Kinda his name?
Yeah. He's actually Luo.
Oh, Kinda.
Mbona hujui hiyo jina ni Luo?
Kinda.
Eh.
Haya, si
It's not Luo.
Oh, ni mzungu bro.
Okay, may I know he's Luo.
But aliuliza the same question na this person.
Eh.
What motivates you to keep on going? Because your consistency and relevance is always on set.
Cause you're consistent. Anaitwa Hayes.
Yeah.
Hayes, ah, we ni best yangu pia.
Ni boys wako. Oh, nice.
Oh, ni Hayes, si ndio? Nimepronounce vizuri. Wa, nilikuwa nimeshtuka.
Eh. So ni I want to make it, but the pressure to the like I want better for myself and for people around me and for my future too. Na pia I have a very like napenda art. Mi napenda art vibaya sana. So ni kitu naenjoy kufanya, so it's not so hard to be consistent. Juu, like ni kitu I look, hii ni kitu inanikeepingi up at night. Naweza kaa hivi niko like hii idea niandike, like literally.
Yep.
So I think ni hiyo, na pia nataka tu tuko na goals zenye tunataka ku reach pia. We want to do bigger things in life, so I have to keep on being consistent because of that. And also I fear poverty, so I want to make it.
Okay. Period.
The long and short of it.
That is the goal for sure. Sasa tulikuwa tunataka kujua kidogo, so tulikuwa tunataka ikuwe more fun.
Okay,
Hatujaweza kujibu all the questions because you guys are oversharers. Ugh. Anyway, we had a would you rather section, yeah?
tutaenda podcast yetu.
So very quick one. Would you rather date a TikToker? Poleni, ni Uluya, ni Uluya, ni Uluya.
Jamani, jamani.
TikToker.
TikToker.
TikToker. Cut the cameras.
No, don't cut.
Aki sikujui.
Will you? Nisameheni guys. Would you rather date a TikToker or a Twitter babe?
None is giving.
TikToker. Hey.
Okay, let me say, Twitter babe is crazy. Do you like Twitter babe? Toxic. Okay, Twitter iko na a lot of toxicity, so
Yeah.
Yeah.
I'd say TikToker, but none in real sense none, but TikToker.
None.
TikToker. Ndio ameiva.
Okay.
TikTok kana
TikTok sana.
Hey, hao mademu wameiva. Hey, I have a crush on all those.
Ubaya sasa yao sasa ukimdate atakuwa na DM na sijui kina nani, unaweza nifanyia ile wimbo yangu, anakuja na kuonyesha.
Oh, yeah.
Madana kudana.
Biana aliniDM.
Hey, but wanakaa vizuri.
Ni warembo. Haya.
But I get,
Will you rather delete TikTok or Twitter?
Napenda Twitter, but again I'll just say Twitter.
Twitter no.
Twitter.
Oh, heri Twitter? Okay.
Kudelete Twitter easily, like juu of course juu, TikTok juu natengenezea content huko, so I
Content huko.
Iko more value.
kinda need it.
Yeah.
Alafu pia Twitter naweza delete juu kuna, okay, Twitter iko poa, but kuna a lot of toxicity in it. Twitter iko na toxic, like Twitter iko toxic too basically, acha tuseme hivyo.
Yeah, we agree. Yeah.
Haya mwisho. Spicy kidogo. Uino muulize Jodo ulisema niko sorry.
Hey, nilikuwa najua. I was waiting. I was like, atauliza hii swali kweli?
Wewe muulize.
Anyway, naweza uliza? Okay. Aya, so the question was, na hii mimi ndo nilikama up nayo. Would you rather walk in on your friend having sex or have them walk in on you in the act?
Acha niwapate.
What?
Ndio ikuwe story.
Eh?
Hey, I do nilikwambia.
Mbona wanipate?
Ehe.
Acha mimi niwapate bana.
Unajua, in my head, me, they'd rather come see me. I don't want to live with that memory in my head.
Why?
Like, wacha
Ai.
Okay.
ibaki ikuwe burden yako.
Ungeniuliza my parents.
Oh.
Hapo ningekuwa like
Ah, ah. None.
Heri hao wanipate. Heri hao wakupate. For sure.
ingekuwa my parents ningesema heri wanipate, lakini my friends. Acha mimi niwapate ndio ikuwe sasa story sasa.
Si ndio, exactly.
Okay.
I'll
Ndio like nilikuwa na
Story gani?
traumatize them.
like sina tukipiga story namkumbusha tu like You remember bro?
Na unakumbuka vile
Z.
Lakini ifanyangu hivyo bro, bro ni ukweli alikuwa na fake, mimi niliona.
Eh, bana.
Haikuwa ukweli.
Oh, okay. So I'm the odd one out. Anyway.
The order not for sure.
Yeah, thank you, Bridget, for proving ungeuliza hiyo swali.
Nani ya?
Ati mtu Owino uliza.
Uliza. Sima virgins atuelewi.
Mbona haizi uliza?
Yeah.
Ama anaogopa?
Ah, nilikuwa nataka tu aulize 'cause amenyamaza sana, you know?
Nasikia. Okay.
Yeah.
She has a reputation to keep.
Oh, I understand.
I don't, clearly.
Not really. Not really. But yeah, lakini kuna nini?
Yeah, I get it.
Guys, time inaisha, acha mwisho basi. Oh, hakuna, okay. Kuna mwenye alita Nesh Driller Spam.
Wewe.
Bro, we hukupata madem kweli? No offense though.
Ati
Haukupata madem?
hiyo swali imeishia hapo.
Eh.
Sasa nafaa kujibu.
Hata Kendi 27 Junes akasema the way he's usually serious while making jokes is what kills me. Na hizo allergy zake hapana.
Yeah, amekudedi.
Hiyo ni video fulani anasema.
Oh, ile amwezi decide kile unapika juu haukuli red meat. Kwenda huko.
Sasa ni ukweli.
Alafu si tulisema ile ya patch yenye alikuwa anauliza ulikuwa high school gani?
Yeah, but tulikuwa tumeuliza.
Eh.
So,
Oh, hiyo yenye muuliza ilikuwa? Hiyo yenye nafaa kujibu. Ya allergy something something sijui.
Allergy. Sasa hiyo ni compliment,
oh, hiyo amekupea tu compliment.
Oh, okay.
I presume.
Thank you, thank you Kendi,
Yeah.
Kendi 27 June.
Kendi.
Unapatanga na watu wanakujua?
Tulikuwa kwa pikipiki tukikuja hapa, watu wengine kwa pikipiki ingine wako like, wewe naonanga video zako eh.
Eh, Mwirigi!
Hey.
Unajua, I'm that kind of person. Kuna time tulikuwa tunatembea na Brijo town, then we met some person ana dancing TikTok.
TikTok. Alimpoint hivi. Si wewe ndio ule wa TikTok.
Nilipo ule wa
Mbona mnafanyanga
Asema ndio ule mse wa
TikTok.
hivyo?
TikTok. Ndio ule alimpoint hivyo, like anakuangalia hivi ni wewe ndio TikTok.
Mbona mnafanyanga hivyo kai? Hiyo ni mbaya kai. Amjali hata tuko na anxiety ama social anxiety.
Hiyo ni very traumatizing.
I really don't, but I felt nilimake uncomfortable juu alibona hata kusmile.
Uko like, ndo huyo.
I'm so sorry.
Juu yenyewe saa zingine
Sio ndio ule TikToker? Aki alimpoint hivi.
So ana dancing TikTok.
Si ndio ule na dancing TikTok?
okay, it's good, inafanyangu feel poor, but sometimes pia ni too much, too much.
Ni stress.
Juu like sasa maybe your day uko, you're going through your shit, kuna kitu inakusumbua, alafu tu watu wako hapo like ah. So I don't know, but it's a good thing kukutana na fans. Unaona wenye kuna wenye wanakutana na wako like ah, kazi safi ni nini, that is, yeah, it's a good thing.
Yeah, it's a good thing, yeah.
Sasa kuna wale wengine wa nipe kitu, nipe pesa,
Oh.
Hey.
sijalipo, nilipo na nani, ati uko na likes, likes ni
Like zina zilipi fee.
so but it's a nice thing to meet fans.
No, nilipenda vile mli bring out kwa skit yenyu
Okay.
Kwa ile skit
ya 2 million likes. Anyway, si niletee watu, niletee your friends.
so unataka nani? Unataka nani? Taja.
Kinda.
Be ambitious. Kinda nitaleta.
To be honest, my heart, I'm shooting my shot. Natasha Nawiri, I have a crush on you.
Period.
For real, Natasha for
Natasha,
For real.
me.
okay.
Natasha for now, of course itakuwa different if I DM her na ukim DM.
Lete Natasha.
Okay, I'll try.
Yeah.
Tunakupenda, darling.
Mwenye mtadai tu mi nitajaribu. I'll try my best.
Yeah,
Okay, sawa.
Yeah.
Tuko na list, don't worry.
for sure. We appreciate you.
Sawa.
Na uendelee kumeet big wigs nini. Hata kesho
Oh, yeah.
Yeah.
Bele.
ukitana na Obama, bro, unamleta hapa.
Yeah. Kuja hapa.
Nikikutana na kitu ya kwanza ni, by the way, before tuongee, kuna podcast fulani.
Unajua podcast fulani.
Yeah.
Yeah, that we'll appreciate.
Yeah, but yeah, this was nice.
Aki, thank you.
Yeah.
Thank you for honoring our call.
Eh. Thank you.
Thank you for having me. I enjoyed this conversation.
Yeah.
Hadi nimesikia inaisha, niko like, inaisha.
Inaisha.
Sorry, sorry. But kuna, we are shooting something short again, don't worry.
Inaisha. Oh, okay. Okay, yeah.
Yeah.
So, yeah, that has been that. Asante.
Yeah.
How have you felt?
I felt really nice.
Uh-huh.
Nimeenjoy like kukuwa na hiyo conversation. Na sasa the fact that ni mara yetu ya kwanza, like hatujai kati tukaongea na bado tumevibe, tuka have a wholesome conversation.
Yeah.
It was fun.
Yeah.
So yeah, I've enjoyed.
Yeah, it was. Yeah.
I've enjoyed as well.
Yeah.
Okay, yeah.
Yeah.
So thank you guys. Ka umeletwa hapa because of Mwirigi, kindly subscribe.
Yeah, subscribe.
I promise we are funny.
Yeah, they're funny, very funny.
We are. Thanks.
We are. Tunang'ang'ana hata si kugrow our content.
Yeah.
Yeah, so tumelearn from Mwirigi.
Tumelearn consistency is key. And don't sleep on your ideas.
Mlan, by the way, hii ni video yenu ya kwanza ya this year.
Yeah. Neke mani.
Tuko ushago.
Tulikuwa ushago, walikufungia. Sema this year utoki hadi
Walinifungia by the way, hata vile nilikuwa nimekuja.
Wait, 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 aki pole, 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 pole.
this year utoki hadi 15.
Brijo anaendaga ushago na ndege. And she's so calm and quiet about it. Mi ni Mjaluo, kwetu ni huko
Ah, ni wale.
Listen to me.
Siaya kwa baba.
I don't wanna.
Asijaienda ushago na ndege.
Ah, ni wale rich friends. Mnakuwa mmechill tu hivi, wanakwambia like a very like kitu wako like, but this tomorrow we can go to South Africa.
Wanaenda familia yote.
Wako like, bro, what?
Yeah, it's not a big deal.
Hao ni hao watu sasa.
Ni hao, ni those people.
Si hawa ni jua kukwa na
Like, how are you humble about it? Ningekuwa naenda ushago na ndege, bro. Unaona wale wasichana wa Sisal skirts? Tungekuwa hapo inaitwa Jaramogi Airport.
kitu ya 45 minutes.
Wanakungojea hapo.
Inaitwa Kisumu Airport ama Jaramogi Airport?
Ni Kisumu. Ni Kisumu airport.
Kisumu wanakungojea hapo.
Jaramogi. Wangekuwa hapo nini?
Ai jameni.
Yeah, hey, you're humble.
Ah, crazy.
Hey, you're humble.
Ni God, guys, ni God.
Ni God, ni God.
Ni God.
We mtu wa Meru, unaendanga na nini?
Tuache, tuache, tuache. Zima hiyo kitu, zima.
Ni for
Kale zile tumatatu.
Gari tu, matatu tu.
But
But it's not that.
Okay. Yeah, this has been great.
see that deep.
To conclude, ama mko na maneno?
Wewe kama uko na
Sina maneno.
Ambia watu subscribe.
Ah, oh, we subscribe to the GLM podcast. They have very nice content, and follow me on Instagram and TikTok. I have no Facebook account. Kuna mtu ako huko ameshine na content yangu jamani.
Jameni, ataanza kulipwa.
Msimpe kazi, huyo si mimi guy.
Sio wewe.
But yeah, so follow me on platforms. Na pia on Twitter, the same same Comedian Mwirigi.
Okay.
Yeah, and yeah, hiyo, hiyo.
Na YouTube mbona uliacha?
Oh, YouTube yangu iko but iko dormant, but I'm working on something, so nitakuwa active on YouTube soon.
Okay.
Na nikikuwa nitawaambia, but sahi
Okay.
Okay.
nikikuwa si
Awesome.
Tunangoja, tunangoja.
nitarudi. Nitarudi kwa podcast nikikuwa active.
Yeah, sawa.
Sawa.
Very, very fast.
Sawa.
Tunangoja utuambie. You're waiting.
Yeah, but
This has been great. High five. High five to you pia.
thank you.
Yangu. Hey, mapenzi.
Hatuwezi fika.
Sawa basi.
Thank you.
Aya, ni hivyo, we can cut.
Sawa, sawa. Bye, guys. Don't forget to subscribe, share, and interact with Comedian Mwirigi.
Think.
He's funny, I swear. Yeah.
Yeah, thank you. Bye.
And he's single.
Very single, but I'm not ready to mingle because
Hey, good.
Nakwenda huko.
natafuta pesa jamani.
We
Jameni.
Tafuta pesa, utafuta
wacha.
Hiyo acha bwana.
mapenzi. But yeah, I'm single, I'm single.
Okay, sawa.
Niko